Tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha limetoa tamko la kuitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kusimamisha mchakato wa kupima na kutenga mita za mraba 1500 katika vijiji vya tarafa ya Loliondo kwa kuwa hatua hiyo itaongeza mgogoro ambao tayari juhudi za kutatua zimekwisha anza kwa maelekezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Tamko hilo limetolewa na mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, Mathew Siloma, na kusema wanapinga uamuzi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kuingilia mchakato huo kwa kuanzisha mpango wa kumega eneo la ardhi ya vijiji vya tarafa ya Loliondo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao cha dharura cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro ambapo kumetokea majadiliano makali juu ya mgogoro wa ardhi katika vijiji vya Loliondo ambapo madiwani wametoa tamko. Mjadala ulianza kwa masuala mbalimbali juu ya changamoto zinazoikabili halmashauri hiyo, lakini madiwani wengi wakajikita katika jambo linalotajwa kuwa ni kuvurugwa kwa dhamira ya utatuzi wa mgogoro wa poli tengefu la Loliondo ambayo tayari imeanza utekelezaji wake.
Kweli imeshathibitika kwamba huo mgogoro ni wa maslahi ya watu, na tayari tumeshafika hatua kubwa sana. Toka waziri mkuu alipokuja na kuondoka akamwagiza mkuu wa mkoa afanye kazi, tumefika hatua kubwa sana ambayo waziri wa maliasili asingepaswa kuingilia kuivuruga.
Kuna masilahi yasiyo salama, masilahi yaliyojificha kwa baadhi ya viongozi ndani ya eneo hili.
Baada ya mjadala mkali ndipo mwenyekiti wa baraza la madiwani Mathew Siloma akatoa tamko rasmi la baraza hilo, ambaye amesema ni vema serikali na wadau wote walio katika mchakato wa kutafuta mwafaka wa kudumu kuhusu eneo la Loliondo wazingatie sheria za ardhi katika kutafuta suluhu, lakini pia wameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii isiwe sehemu ya kuchochea mgogoro huo.
Moja ni Wizara ya Maliasili na Utalii ikiongozwa na Profesa Jumanne Maghembe, waziri mwenye dhamana, kuacha mara moja mpango wa kukata na kutenga kilomita eneo la vijiji kilomita 1500 kwenye vijiji vya Loliondo. Mbili, kuruhusu mjadala wa kutafuta suluhu ya kudumu inayotokana na wadau uendelee kwa kuzingatia maslahi ya wananchi, maslahi ya uhifadhi, maslahi ya wawekezaji. Tatu, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa yaendelee kuwa dira ya majadiliano wa wadau na kutafuta suluhu ya mgogoro wa Loliondo.
Mwishoni mwa mwaka jana, Waziri Mkuu alifanya ziara katika wilaya ya Ngorongoro na kutoa agizo la kuratibiwa kwa mjadala wa kutatua mgogoro wa eneo hilo uliodumu kwa muda mrefu, utaratibu unaoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.